Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua chaneli yangu ya YouTube, na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho kwenye YouTube, basi ukitafuta Amon Mandele kwenye YouTube, basi utayapata mafundisho yote ambayo ninayaposti kwenye channel yangu ya YouTube, na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Lakini ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na kama ukiyafanyia kazi, maisha yako yatakwenda kubadilika katika jina la Yesu. Sasa leo tutakujifunza somo fupi tu, aina mbili za watu wa thamani. Aina mbili za watu wa thamani, aina mbili za watu wa thamani, aina mbili za watu wa thamani. Na watu hawa, hizi aina mbili za watu, na ndio ambao mara nyingi wanahitajika sana kila mahali, wanahitajika sana kila mahali duniani kote. Kuna aina kuu mbili za watu wa thamani, aina kuu mbili za watu wa thamani. Watu hawa wawili, wengi wao wamefanikiwa sana katika maisha yao. Pia hao watu wawili ni wachache sana duniani kote, ni wachache sana duniani kote, ni wachache sana duniani kote. Na ndio maana watu waliofanikiwa duniani kote ni watu ambao ni wachache sana, ni watu wachache sana, kwa sababu hawako kwenye haya makundi mawili, hawako kwenye haya makundi mawili, hawako kwenye makundi mawili. Sasa aina ya kwanza ya watu wa thamani, aina ya kwanza wa watu wa thamani, ya watu wa thamani, aina ya kwanza ni watu wanaofanya vitu au wanaofanya kazi vizuri bila kulalamika kuwa wanafanya kazi mno. Tunao walalamikaji wengi sana, tunao wanung'unikaji wengi sana. Narudia tena, aina ya kwanza ya watu wa thamani ni watu wanaofanya kazi au wanaofanya vitu vizuri, manake hawalipui, alafu hawalalamiki au hawanung'uniki kuwa wanafanya kazi mno, wanafanya kazi mno. Kuna watu wengi sana wanapofanya kazi, hata iwe ni kwenye taasisi, wengi ni walalamikaji. Wanalalamika, wanasema tunakuwa overworked, tunafanyishwa kazi mno, makazi yenyewe ni mengi, makazi yenyewe ni mengi, walalamikaji wako wengi. Na ndio maana watu waliofanikiwa duniani kote wako wachache sana. Kwa aina ya kwanza, watu ambao ni wathamani na ambao mara nyingi wamefanikiwa kwenye maisha yao ni watu wanaofanya vitu vizuri, watu wanaofanya kazi vizuri bila kulalamika kuwa wanafanyishwa kazi mno. Hawalalamiki, wanafanya kazi hata kama kazi ni nyingi, wanazifanya kwa uaminifu, wanazifanya vizuri, sio walipwaji, sio walipwaji. Wanafanya kazi vizuri, wanafanya vitu vyao vizuri, alafu hawalalamiki, alafu hawanung'uniki. Hao watu ni wathamani sana. Iwe ni kwenye taasisi, ukiwa na watu kama hawa, hiyo taasisi lazima ifanikiwe kwa jina la Yesu. Iwe ni kampuni, ukiwa na watu kama hawa lazima wafanikiwe katika jina la Yesu. Na hawatafanikiwa wao tu, haitafanikiwa kampuni tu, na wao pia watafanikiwa. Ni rahisi kwao kuinuliwa kwa sababu ya tabia hii walionayo ya kufanya vitu vizuri, ya kufanya kazi vizuri bila kulalamika au kunung'unika kwamba wanafanyishwa kazi mno. Wanafanyishwa kazi mno. Hao watu ni wachache, hao watu ni adimu duniani kote, ni adimu duniani kote. Wakorintho wa kwanza 10:10, Wakorintho wa kwanza 10:10 inajaribu kuzungumza. Paulo alikuwa anajaribu kuandikia waraka wa Korinto. Anasema wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika wakaharibiwa na Mwarabu. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika. Wengine wao wapi? Anaozungumzia Wayahudi, anaozungumzia Waisraeli walipokuwa safarini kuelekea Kanaani, jinsi ambavyo walikuwa wanamnung'unikia Mungu, jinsi ambavyo walikuwa wanamnung'unikia Musa, wakasahau vitu vingi ambavyo Mungu amewafanyia, wakawa na anasema wala msinung'unike.
Wala msinung'unike. Watu wengi ni walalamikaji, watu wengi ni wanung'unikaji, lakini Mungu anatutaka tusinung'unike. Mungu anatutaka tusilalamike. Kwa aina ya kwanza ya watu ambao ni wathamani, aina ya kwanza ya watu ambao mara nyingi wamefanikiwa kwenye maisha yao ni watu ambao wanafanya vitu vizuri bila kulalamika kwamba wanafanyishwa kazi mno. Wanafanya kazi vizuri bila kulalamika kwamba wanafanya kazi mno. Hawana manung'uniko. Kila kazi wanaoifanya wanaifanya kwa moyo. Vitu vyao wanaoifanya vizuri, vitu vyao wanavifanya vizuri kwa ubora wa hali ya juu, kwa ubora wa hali ya juu. Hao watu ni wa thamani sana. Kama una taasisi unahitaji kuwa na watu kama hawa. Kama una kampuni unahitaji kuwa na watu kama hawa. Huhitaji watu wanaonung'unika, huhitaji watu wanaolipua kazi, huhitaji watu ambao wanalalamika. Kwa kuna aina mbili tu za watu wa muhimu: watu wanaofanya kazi au vitu kwa vizuri bila kulalamika, bila kulalamika kuwa wanafanyishwa kazi mno. Hata kama kazi ni nyingi, watazifanya kazi vizuri, watazifanya kazi vizuri kwa ubora wa hali ya juu, alafu hawalalamiki, alafu hawanung'uniki kwamba wanafanyishwa kazi nyingi mno au wanafanyishwa kazi mno. Hii ni aina ya kwanza ya watu wa thamani. Hii ni aina ya kwanza ya watu wa thamani. Lakini aina ya pili ya watu wa thamani ni wale wanaofanya watu wengine kufanya kazi vizuri bila kulalamika au kunung'unika. Sasa hao ni viongozi. These are leaders, these are managers. Wanaowafanya watu wengine kufanya kazi vizuri bila kulalamika au kunung'unika. Sasa ndio hao ambao wakati mwingine wana taasisi zao, namna ambavyo wanawatreat wale waliowaajiri, wanatreat kwa namna ambavyo wanafanya kazi vizuri bila kulalamika au kunung'unika. Aina ya pili ya watu wa thamani ni wale wanaowafanya watu wengine, wanawafanya watu wengine, wanawafanya watu wengine, wanafanya watu wengine kufanya kazi vizuri bila kulalamika, bila kulalamika. Hao watu ni wa thamani sana, hao watu ni wa muhimu sana, na organization nyingi zinafanikiwa zikiwa na watu kama hao, kwamba yeye ana uwezo wa kuwashawishi watu wengine kufanya kazi vizuri bila kulalamika. Ana uwezo wa kuwafanya watu wengine kufanya kazi vizuri, kufanya vitu vizuri bila kulalamika au kunung'unika. Hao watu ni wa thamani sana. Watu kama hawa pia ni aina ya watu ambao mara nyingi wamefanikiwa kwenye maisha yao. Kwa aina hizi kuu mbili za watu wa thamani, ukiwa kwenye kundi mojawapo, itakuwa ni rahisi sana kwako kufanikiwa. Itakuwa ni rahisi sana kwako kufanikiwa. Watu hawa ni wa thamani, watu hawa ni wa muhimu kwenye taasisi yoyote ile, kwenye kampuni lolote lile. Watu hawa wamekosekana, wamekosekana maeneo mengi, na ndio maana taasisi nyingi hazifanyi vizuri kwa sababu zimekosa watu hawa. Narudia tena, aina ya kwanza ya watu ambao ni wa thamani ni watu wanaofanya vitu vizuri bila kulalamika au kunung'unika kuwa wanafanyishwa kazi mno. Haijalishi kazi zipo nyingi namna gani, wao wanafanya kazi vizuri, wanafanya vitu vyao vizuri, alafu hawalalamiki, alafu hawanung'uniki. Hata kama kazi ziko nyingi, hawasemi kwamba wanafanyishwa kazi mno. Lakini pia aina ya pili ya watu ambao ni wa thamani ni wale wanaowafanya watu wengine kufanya kazi vizuri bila kulalamika au kunung'unika. Hao watu wanahitajika kwenye taasisi. Watu hao wanahitajika kwenye makampuni. Kampuni yoyote ili iweze kufanikiwa, taasisi yoyote ili iweze kufanikiwa, biashara yoyote ili iweze kufanikiwa, inawahitaji watu wa aina hizi. Watu wa aina hii wanahitajika. Watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwenye mambo mengi kwa sababu watu wa aina hii wamekosekana. Na ndio maana watu ambao hawajafanikiwa kwenye maisha wako wengi kuliko wale waliofanikiwa. Watu waliofanikiwa kwenye maisha yao Ni asilimia ndogo sana, lakini wengi kwa sababu wanakosa sifa hizi, na ndio maana sio rahisi kwao kufanikiwa. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Hebu uwe kwenye kundi mojawapo, amua kuwa kwenye kundi mojawapo. Uwe kwenye kundi aidha la kufanya vitu vizuri, kufanya kazi vizuri bila kulalamika wala kunung'unika. Hata kama kazi ziko nyingi, usilalamike kwamba unafanyishwa kazi mno. Lazima utafanikiwa kwenye maisha yako, lazima utafanikiwa kwenye maisha yako. Lakini pia kama wewe kama una uwezo wa kusimamia, una uwezo wa kufanya kazi, una uwezo wa kuwafanya watu wengine wafanye kazi vizuri bila kulalamika au kunung'unika, wewe pia utakuwa kwenye kundi la mtu wa thamani. Na ukishakuwa ni mtu wa thamani, kufanikiwa kwako inakuwa ni rahisi. Kufanikiwa kwako inakuwa ni rahisi. Tuna watu wengi ambao huwezi kuwafanya watu wengine kufanya kazi vizuri bila kulalamika. Hawana uwezo huo. Watu wenye uwezo wa kuwafanya watu wengine wafanye kazi vizuri bila kulalamika ni watu wachache sana. Ni watu wachache sana. Kwa hizi ni aina mbili za watu wa thamani. Mtu wa kwanza, aina ya kwanza ni watu wanaofanya kazi au wanaofanya vitu vizuri bila kulalamika kuwa wanafanyishwa kazi mno. Hawalalamiki. Lakini aina ya pili ni wale wanaofanya watu wengine kufanya kazi vizuri bila kulalamika au kunung'unika. Hawa ni managers. Ni managers ambao wanawezesha, wanafanya watu wengine kufanya kazi bila kunung'unika, bila kulalamika wala kunung'unika. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, ili uendelee kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Subscribe mafundisho yote ambayo ninayaposti kwenye channel ya YouTube